Regional Commissioner RC Paul Makonda Baba Kegan, licha ya kuweza kupata taarifa lakini pia na zile ambazo zilikuwa zikiendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Wamasai ambao wameweza kukaza kinaga ubaga, lakini wameweza kuweka mgomo baridi kwa hata ule umati mkubwa, umati ambao uliweza kuonekana kabisa kwamba dhahiri shaili umeweza kupata ghadhabu ya kutotaka kuondolewa katika eneo la Ngorongoro, licha pia ya kuweza kuwasikiliza hata baraza la maaskofu ambalo limeweza kuongozwa na rais wa baraza hilo la maaskofu Tanzania ambao tunamzungumzia Rais Wolfgang, kwa kuendelea kuomba amani, lakini pia kwa kile ambacho kinaendelea katika sehemu tofauti tofauti, lakini pia hata kwa Masai ni kutuliza munkari, kutuliza moli, lakini kuangalia dhumuni la serikali kuweza kuondoa katika eneo la Ngorongoro, kwa sababu wana uwezo wa kuwa wakawa na ghadhabu na mori ikawa iko juu, lakini wasijue ni nini ambacho kimeweza kuangaliwa na serikali ama ni kwa nini wao serikali wameweza kuona ni heri na ni jambo la msingi kwa wao kuweza kuondoka katika eneo la Ngorongoro, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiliona kwamba pengine labda Wamasai wanaonewa au hawana haki ya kuendelea kubaki katika nafasi hiyo. Yani kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake, na cha msingi sana ambacho tunakiona ni kuendelea kufuatilia, lakini pia kuendelea kujua ni kwa nini serikali inahitaji kuweza kuondoa kwa eneo hilo la Ngorongoro, licha ya baadhi ya watu kwenda tofauti na serikali wakiamini kabisa kwamba Wamasai wanatolewa kwa lengo ambalo tu la kutaka ile sehemu iweze kuwa empty, lakini pia serikali kama labda ina mpango ama ina mradi, wala pia ni sehemu ambayo wanahisi kabisa kwamba labda pengine kuna uonevu, lakini pia hakuna haki inayoendelea. Lakini mimi na wewe pengine hatuna majibu na hatuna uhakika na hatuwezi kuzungumza kitu ambacho hatuna uhakika nacho. Hii ni Hatuboi Media.